Jamila, nafahamu changamoto unazozipitia, ila nakuomba uwe na subra, kuwa na imani, hayo yote yataisha tu.
Ni kweli unayoyasema Hakeem, lakini muda mwingine subira inanishinda kuvuta heri, na unaweza kuamini kwamba sijala chochote kutoka jana. Njaa inaniuma sana.
Pole sana mpenzi wangu. Ai, pole sana. Ai, ai, ai. Jamila, naliona hili jiwe. Maisha ni sawa na hili jiwe. Inategemea ni muda gani utastahimili kulibeba. Lakini kila sekunde, kila dakika ikipita, linazidi kuwa zito. Lakini ukistahimili mazito unayoyapitia, ukiwa na imani, ipo siku itabaki historia kama lile jiwe tu.
Naam. Yaani katika hichi kijiji chenu kizima, mimi bana nimempenda msichana mmoja tu ambaye ni mwanayo Jamila. Lakini samahani, labda pengine labda itakuwa nimekeuka desturi, mipaka na heshima kukueleza, lakini ni nini? Moyo unanisukuma nizungumze ukweli. Kila nikitaka kudanganya moyo ananiambia sema kweli, wampenda yule msichana, na nampenda mimi. Nataka nimuoe wa mke wangu wa ndoa wa kihalali.
Bila samani mwanangu Pato. Wewe kumpenda mwanangu? Ah, bila samani bwana. Mimi mwenyewe hapa nisharidhia.
Asante sana mzee wangu. Lakini pengine labda kumradhi kuuliza, huyu Jamila yenyewe kwa ushamgusia, mshamuuliza chochote?
Mwanangu Pato, wauliza jibu ama wauliza swali? Yeye mwenyewe pia shakubali bwana.
Nina imani na wewe Hakeem.
Najua kinaweza kuwa kidogo, lakini naomba upokee.
Asante.
Jamila, nakusisitizia kuwa na imani na mimi. Mimi napambana kwa ajili yetu Jamila. Na imani yangu inaniambia kwamba ipo siku tutatoboa. Maisha yetu yatakuwa mazuri Jamila. Na hayo yote yatabaki kuwa historia tu. Tutayasahau.
Labda ni kuahidi tu. Mimi nitaendelea kuwa na subira mpaka mwisho wa pumzi zangu.
Kweli.
Na hakuna kitu chochote kitakachonizuia mimi kutokuwa na subira. Na nakupenda sana Hakeem.
Ngoja nikwambie nakupenda pia. Mimi sikupendi pia. Nakupenda zaidi. Jamila, hebu niangalie. Niangalie machoni uniambie unaona nini?
Naona jiboi wangu.
Na mimi naona kabebi wangu.
Si pole pole mzee wangu. Simu nakata hiyo. Unajua baba utanisamea kwa sababu gani? Hizi simu hizi ndio za kazi. Ukiwa kazini kule watafutwa, nina biashara zangu natafutwa, na shehena zangu ziko pale forodhani pale, mizigo pale bandarini, zote nasubiriwa mimi kuchukuliwa.
Ni kweli. Naam, naam.
Na biashara nyingi zinanitegemea.
Ni kweli.
Na ukiangalia sasa mara shapigiwa simu nyingine hiyo. Anapiga sana nakata. Sababu wa mazungumzo muhimu kuliko wewe.
Usijali, usijali kabisa.
Sasa baba mimi
Ndio ukubwa huo.
utaniruhusu nende. Naona hapa nitakuachia hizi 2000.
Asante. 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 Asante baba.
Baba.
Naam.
Huyu ni Jamila anafanisha.
Yeye, yeye baba. Usijali.
We Jamila. Jamila. Hebu kidogo toka. Watoka wapi? Watoka wapi? Ulikuwa wapi? Na mimi hapa nakwambia kwamba kuna mgeni muhimu anakuja hapa.
Samahani baba.
Samahani nini? Tizama. Angalia. Angalia pesa palizotupa. Hmm? Alafu wewe wataka uende ukaniletee jimwanamume lako. Yule mwanamume mama suruali.
Sawa baba, wewe tu unawasema, lakini mimi sijatokea kumpenda huyu. Ah.
Hujampenda? Wewe wajua nini kuhusu maana ya kupenda? Wajua nini kuhusu maana ya kupenda wewe? Sikiza eh? Wacha kukunja hiyo sura yako ni kama nkula ndimu. Toka hapa na ukifika pale tabasamu. Tumeelewana? Nimesemaje? Tabasamu, hatwende. Alafu tabasamu basi. Nenda.
Jambo.
Si jambo. Jamila bana, watupita hapa wenzio hata utusalimii, sijui utuone wenzio.
Samahani.
Bila samahani. Jamila, labda pengine babako alikugusia ama kama hajakugusia, unajua sisi wanaume ambao sio matapeli wenye nia na ari za kuoa kweli, hatujui kutongoza, hatuwashindi wale matapeli, wana lugha tamu sana. Sasa mimi unaja moja kwa moja, mimi kusema kweli nimekupenda, nataka, naomba, napenda uwe mke wangu wa halali, tafadhali. Hiyo nakupa muda ufikirie, lakini pia hauwezi kufikiria kuwa akili tupu mfukoni huna kitu, itabidi kuwa unafikiria shida tupu. Na alikuwa nimeshaaga, lakini sasa kawaida yangu mimi siwezi aga kienyeji ati nanyosha mkono, huwa naaga kiteknolojia. Shika 6,000 hizi utatumia za matumizi tu yako hapa na pale. Babako shampa zake hizi ni saa karibu sana.
Asante. Asante.
Sawa, wewe fikiria tu hata kama ni baada ya miaka. Sasa babangu, mimi uniruhusu bana, nitakuja baada ya siku 3, sawa?
Naam. Ruksa, ruksa, ruksa.
Bandarini mizigo yangu naona kama inakwama.
Ruksa, ruksa baba.
Sasa wacha nikuje.
Hamna nini?
Hamna wasiwasi.
Haya baba.
Ah bana, sasa nitakuja.
Nenda kwa amani baba eh. Haya, sawa.
Hakeem,
Naam baba.
una tatizo gani mwanangu? Mbona unakaa una mawazo sana? Shida ni nini?
Kiukweli baba, hata sio mawazo, lakini kuna kitu kinanisumbua kichwa kidogo.
Haya, nieleze mwanangu, ni jambo gani?
Baba, mimi nampenda sana Jamila, lakini tatizo ni kwamba sina pesa, sina kazi, nashindwa hata kukidhi mahitaji yake muhimu baba.
Hakeem, mimi hiyo sioni kama ni tatizo la kweli kufanya uwe na fikira nyingi, mawazo, kwa sababu Jamila ni binti ambaye wazazi wake mimi nimeishi nao hapa muda mrefu sana na tunafahamikiana. Kwa hivyo nadhani nikienda kuzungumza nao hataweza kutukatalia wito wetu, atakubali tu.
Baba, una uhakika?
Pata leo. Pumbavu wewe. Kila siku nazi zangu za bwagwa tu, kumbe ni mjinga wewe. Haya, hebu shuka huko juu mshenzi wewe. Shuka, pumbavu.
Ndiyo mwanangu. Kwa sababu mzee Sombo ni rafiki yangu wa jadi sana. Siku nyingi tu. Kwa hivyo nitakapoenda kumwelezea kwamba watoto wetu wanapendana, hawezi kukataa. Takubali tu.
Basi baba, hujui ni jinsi gani nitakuwa nimefarijika kikweli. Yaani nitashukuru sana kwa hilo.
Sawa, kwa hilo usiwe na wasiwasi mwanangu. Kila kitu kitaenda sawa.
Asante sana babangu.
Ah, sawa. Sasa mimi mwanangu, acha nitoke kidogo. Baadaye nitarudi.
Haya, sawa sawa. Ukirudi basi baba, ukirudi rudi na kitoweo basi. Papa papa kibanda meno sio mbaya.
Hakuna shida, najua unapenda papa. Nitamleta.
Sawa.
Haya.
Samahani babu.
Ulikuwa fanya nini huko juu?
Nilikuwa naangua makuti babu.
Makuti ya babu yako yale, eh? Yaani kwa hivyo kumbe nyinyi ndio mnaochukua makuti yangu. Nyumba yangu ikivuja kule sina hata makuti ya kuwezeka. Eh?
Samahani babu.
Samahani ya nini?
Sitarudia tena.
Utarudia tena nini? Sasa sikiza. Mimi na wewe hapa guu mosi, guu pili mpaka kwa chifu. Tumeelewana? Haya, twende. Sana wewe na watu wa kwenu. Mpaka uende kwa chifu. Nyumba yangu ivuje ukija kuchukua makuti yako. Senti nini wewe? Zamani wajua wewe. Sikiza. Naeka ile panga langu chini. Kikoi changu. Jaribu kukimbia. Pilau ya harusini kwa mamako utasikia harufu yake. Jinga wewe. Wewe. Eh?
Mzee Sombo. Mzee Sombo. Mzee Sombo. Wapi?
Kizito.
Ah. Ah, sahibu.
Naam.
Haya, unatokako bwana?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Ah, na wewe?
Ah, mimi sija.
Nyumbani huko.
Nyumbani kwema.
Ah, karibu bwana.
Asante, asante.
Mhm.
Ah. Haya, kulikoni mbona? Wanitisha bwana, panga mkononi. Kulikoni bwana?
Hata lisikutia wasiwasi. Mimi bwana natoka kutembea tembea huko shambani na nilipofika hapo nikakutana na kijana kujua mnazi. Kumuuliza mbona niangulia nazi zangu wewe? Akaniambia wangu wa makuti. Nikamwambia basi hata hapo pia umefanya kosa. Sasa nyinyi mkichukua makuti yangu na mimi kukinyesha kwangu kuvuja, haya nitaezeka vipi nyumba yangu na makuti?
Ala, bwana Mzee Sombo, haya maneno yanatokea hapa kijijini.
Naam. Kweli, kweli.
Na unajua haya maneno yanaletwa na ukosefu wa kazi. Hawa vijana wetu hawana ajira. Ila mimi mwenzio natumaini na huyu huyu kiongozi aliyeingia madarakani juzi huenda akaleta mabadiliko katika hiki kijiji.
Naam. Mzee Kizito, nakwambia umegonga ndipo. Hebu nikuulize swali.
Eh bwana.
Aitwa nani huyo mheshimiwa?
Ama ni kijana Kasimu Tumaini.
Sasa huo ni jina limeingia penyewe.
Eh bwana.
Eh?
Sasa
Mambo yatakuwa sawa bwana.
Naam.
Wajua wewe bwana, hapa kwangu wewe si sana kuja. Ah, kipi kilichokuleta?
Emmanuel.
Pato. Vipi bwana?
Safi.
Nashukuru.
Unajua walitatiza huku kuona huku mimi.
Usitatizike Pato. Huku ni nyumbani. Kwetu ni pale, bi mkubwa yakaa pale.
Oh. Wewe toka mita ya huku?
Kabisa. Sasa mimi nanishangae kukuona we huku. Kabisa.
Bana Emmanuel.
Naam.
Mimi mwenzako huko ndakuja kutafuta jiko.
Usishangaze kwa wewe unataka kuwa mke wa pili.
Si kuongeza, nataka kuoa, kifupi nataka nibanie haya mambo. Kweli.
Yaani vituko vyote vile vya kule mjini wavileta huko kijijini.
Emmanuel.
Utaacha lini?
Wewe bana, hataki kuuliza wamjua Pato, mwambie yule Nkapera.
Sawa.
Mimi namjua kama hana mke.
Haina shida, haina shida. Safi.
Shukrani.
Tuonane.
Mimi Mzee Sombo, kilichonileta hapa ni jambo la heri tu.
Naam.
Wajua pale kwangu mimi na beberu.
Naam.
Fikiri wamjua.
Hakimu namjua.
Sasa le beberu langu bwana limefikia wakati wa kuwa linahitaji mwenzake. Na limezunguka zunguka hapa kijijini. Nilipofika kwako Mzee Sombo nikaona hapa ndio kwenye kijiji tulivu. Kwa hivyo ni hapa bwana. Nafikiri ushanielewa nikisema hivi.
Mzee Kizito, una akili wewe? Yaani wewe umaskini wako uje uchanganye naona hapo umaskini wangu. Hawa watoto huko watakapokwenda watakwenda kula njaa.
Mbona mzee mwenzangu unataka kukufuru bwana? Maswala ya riziki haya tumwachie Mwenyezi Mungu bwana. Sisi letu la msingi sahihi ni tuzungumze mimi na wewe tuelewane bwana. Tukiafikiana madhali watoto washapendana, sisi tunawaozesha bwana. Kuna shida hapa? Marhaba.
Wacha nikwambie kitu. Wamtizama nini? Eh? Sikiza. Na unisikize kwa makini Mzee Kizito. Hakuna siku mwanangu ataolewa na mwanao.
Sasa Mzee Sombo, huko endako siku hapo unakosea. Mimi nakuletea jambo la heri, wewe unataka kuleta mambo ya kuwa unakataa. Unakataa nini? Na wenyewe washapendana.
Na kama hilo ndilo lilokuleta hapa kwangu, hapa kwangu paondoka. Njia uliyokujia ndio hiyo hiyo, rudi nayo. Mzee Kizito, hunielewi?
Sasa hayo ni yako.
Nimekwambia utoke hapa. Ala.
Haya, naenda mimi mzee mwenzangu. Naondoka. Ila ujue kwamba umaskini si kilema.
Haya, kweli. Umaskini wako umegeuka ujulete hapa kwa umaskini wangu. Shenzi nini wewe? Kwani kwa kwingine kuna fujo?
Mwanangu Hakimu, nataka urudi katika hali yako ya kawaida. Tena ninakuomba uachane kabisa na habari ya Jamila, kwa sababu huwezi wewe kulazimisha mtu ambaye babake hataki.
Baba, nimekusikia, lakini kwa nini baba watu maskini wanaochukulia kama ulemavu? Kwani mapenzi hayajaumbiwa maskini baba?
Mwanangu, hii dunia ni duara na hakuna ajuaye kesho, ila mimi babako Nina imani na wewe mwanangu sana. Tena na imani kubwa kwamba wewe utaenda kubadilisha haya maisha yetu hapa nyumbani. Na utakuja kuwa na maisha mazuri mwanangu. Muhimu tu ni kutafuta vibarua na kufanya bidii mwanangu.
Wenyewe huku. Hodi.
Karibu.
Ah, salama, sogea.
Karibuni wateja wangu.
Hapa una nini na nini na nini?
Niko na vitu vingi. Niko na pilau, muhogo wa nazi, maharagwe ya nazi, chai yetu tamu ya tangawizi.
Lete hivyo vingi. Hebu si mtoto mpishi basi hapa.
Mpishi hapana. Mpishi leo siuzi.
Anapika vizuri ha. Mpenzi wangu utakula nini?
Mimi naomba chai kwanza.
Chai? Karibu, chai ipo.
Sasa mletee, chagua na vitafunio bwana.
Kile atakachokula mpenzi pia mimi nitakula.
Fanya hivi, lete chai na mletee ambacho kiko, alafu mimi nitaagiza ambacho nitataka.
Baba, nakuelewa. Lakini sijui kwa nini majibu yako yaniingia akilini kabisa. Mimi naona afadhali niende mwenyewe baba, nikaongea na yule mzee, huenda akanielewa zaidi.
Ama kwa kweli mtu akipenda haoni wala hasikii. Ila mimi tu nakuomba ukubali matokeo, maana siwezi kukukataza.
Nimekuelewa baba.
Sawa, tuendelee kumalizia kushambua humu.
Mimi naona hata ni basi kushambua. Wacha niende baba.
Hakimu. Hakimu.
Wacha niende baba.
Ah.
Mwanangu, ona mambo hayo. Eh? Naona nkununulia vitu kweli mwanangu. Eh? Eh?
Baba, wallahi nimefurahi sana. Na nina imani atakuwa mume bora kwangu.
Si atakuwa ashakuwa mwanangu, mambo ni haya. Eh? Wewe sema ati atakuwa. Hmm? Hmm. Ah, kweli. Nakubali mwanangu. Hmm? Hmm.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Babangu, nimepata salamu zako, lakini kiukweli hazijanifurahisha kabisa. Baba, utakuwa ufanye vizuri iwapo utaamua hatima ya mwanao, kwa sababu mimi na Jamila tunapendana sana. Haswa mimi nampenda sana Jamila.
Yaani wewe tangu uje hapa ni wewe tu ndio unazungumza hapa. Eh? Alafu nikuulize, wewe unajua kupenda? Unajua maana ya mapenzi wewe? Ama ni umaskini ndio atakuniletea wewe na babako hapa kwangu?
Lakini baba, hakuna mtu ambaye anafurahikia kuzaliwa maskini. Umaskini ni hali tu ambayo kila mmoja anapitia na inaweza ondoka wakati wowote. Ila mimi na mwanao mzee tuna ndoto nyingi sana ambazo tumepanga pamoja, na niko na lengo zuri na mwanao.
Yaani kwa hivyo Hakeem ataka kunikosea mimi heshima eh? Waja hapa wanitongoza mimi na mwanangu. Ah, sasa sikiza. Si kauli yangu. Ngoja usikie kauli yake mwenyewe. Jamila, wataka kuelewa na mpumbavu wako?
Hapana baba.
Na kuuliza mara ya pili. Wataka kuelewa na umaskini wako?
Hapana baba.
Hebu jiangalie jinsi unavyopendeza.
Yaani siamini kama mimi naweza kutingisha kijiji namna hii.
Na bado
sio kwa kupendeza huku.
Wewe utapendeza mpaka watu wakuonee wivu.
Kweli? Yaani hivi bado sijapendeza.
Mimi nikipenda mtu mpenda mtu kihakika.
Kweli. Hivi wewe nipenda kweli ama ni kuniongopea tu na hizi pesa zao?
Na kwako mimi nilikufa, yaani nilioza ndo nikafa.
Kweli?
Yaani kama kuna wanaume washenzi dunia hii, basi wewe mmoja wao. Yaani mume wangu mimi niweke hazina, alafu uje uzichukue utumie na huyu mwanamke wako huyu.
Lakini
Pato, huyu ni nani?
lakini
Ah?
Watarajia mimi nitaambia nini wanachama wenzangu wewe?
Pato, huyu ni nani?
Amwambie mimi nani?
Mwajuana, yeye ni nani? Msanii nani ni nani?
Nakwambia mwambie mimi ni nani?
Yeye si nani? Mimi ndo lakini mambo mengine si ya kuzungumza hapa.
Oh, mambo mengine ya kuzungumza nyumbani, si ndio? Ah, nataka umwambie mimi ni nani? Yaani wewe mume wangu, mimi niweke hazina kwenye chama, alafu wewe uje uzichukue uzitumie kwa huyu mwanamke wako. Eh? Waniacha wapi mimi na watoto wako? Waniacha wapi?
Yaani Pato, kumbe una mke tena na watoto.
Ulikuwa hujui? Hebu songa huku. Mlipe huyu mwenye boda.
Natoa wapi pesa mimi?
Sijui.
Ha?
Ashika. Tampata nyumbani wewe.
Shikamoo baba.
Marhaba mwana. Karibu.
Samani baba, Hakeem yupo?
Hakeem hayupo.
Atakuwa ameenda wapi? Na shida naye.
Hakeem ameenda zake mjini asubuhi ya leo. Na ameenda kule kujinasua kutokamana na fedheha na dharau za umaskini.
Unasema kweli baba?
Kwa nini nikudanganye mama?
Kunani? Kunani Jamila?
Baba, umeniharibia maisha yangu.
Mimi nimekuharibia wewe maisha yako kivipi?
Baba, umefanya mpaka sasa hivi mimi siko na Hakeem wangu kwa sababu ya tamaa zako. Na kwa taarifa yako, yule mwanamume uliomdhania ndiye sio kabisa, na zile pesa zote alizokuwa akituonga hapa nyumbani zilikuwa za wizi. Alikuwa akimwibia bibi yake pesa za chama.
Wewe Jamila, wasema kweli wewe? Wasema kweli?
Baba, nakuchukia.
Jamila! Jamila! Fungua mlango wewe. Wewe mtu Jamila, fungua mlango wewe.